Wasimamizi watano wa mtihani wa kidato cha nne mwaka 2022 wamesimamishwa kazi kupisha uchunguzi kuhusu tuhuma za kuhusika na udanganyifu wa mitihani uliosababisha matokeo ya wanafunzi 140 wa kidato cha nne katika shule ya sekondari Thaqaafa kufutiwa. Akizungumza mbele ya wazazi na walezi hao walioandamana hadi ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza kufuatilia hatima ya watoto wao, ofisa elimu mkoa wa Mwanza Martin Nkwabi amesema hatua hiyo imechukuliwa mara baada ya kubainika kufanya kitendo hicho.
Msimamizi, Mheshimiwa Katibu amezungumza kwamba mbona wasimamizi wafanya kitu? Hapana. Kuanzia msimamizi mkuu ambaye alikuwa ni mwalimu wa Nsumba na walimu wale wengine wasaidizi wanne walikuwa wanasimamia mikondo minne, wale ni walimu wa shule za msingi, wamesimamishwa kazi na wana kesi. Nilitoka hapa nje nikataka kujua baada ya kusimamisha nini kinaendelea, wameniambia wanatayarisha mashtaka yao ili waweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Kufuatia taarifa hiyo, nao wazazi na walezi wa wanafunzi hao wametishia kufungua kesi ya jinai dhidi ya watumishi waliohusika na usimamizi wa mitihani hiyo.
Na sisi kama wazazi lazima tuungane, tufungue kesi ya jinai mahakamani. Ni haki, kwa sababu ushahidi wa kwanza ni wafanyakazi wake waliothibitika kufanya forgery. Kwa hiyo tutaishtaki hawa wafanyakazi wake, washtakiwa wa kwanza, washtakiwa wa pili itakuwa shule husika. Hiyo tutasimama mahakamani na mawakili watakuwepo.
Nikuombe meza kuu mtusaidie, tusiongeze wimbi la machangudoa, tusiongeze wimbi la vibaka. Majambazi ni wengi. Serikali inapambana kupunguza majambazi, serikali inapambana kupunguza mataila, serikali inapigana kila siku kujenga madarasa, kuondoa watu wenye shida ya elimu. Nikuombe baba, nikuombe baba, kama mama, tufikishie ombi letu kwa rais, tufikishie ombi letu kwa waziri mkuu, tufikishie ombi letu kwa waziri mkuu wa elimu, atusaidie, atufungulie matokeo.
Hata hivyo, naye katibu tawala mkoa wa Mwanza Elikana Balandya amewasihi wazazi kabla ya kufanya maamuzi ya kufungua kesi ya jinai wazungumze kwanza na watoto wao kubaini ukweli wa kile kilichotokea kwenye chumba cha mtihani hadi kupelekea matokeo kufungiwa.
Labda tukipata fursa ya kuzungumza na baraza lenyewe, labda naweza nikatoa kile ambacho kilitokea, lakini tuanze na watoto wetu. Tusiwakingie kwanza, tusiwakingie vifua watoto kwamba hajafanya kosa, hajafanya nini, amesoma miaka 4. So wawaeleze ukweli kile kilichotokea kwenye chumba cha mtihani siku hiyo kilitokea, kwa sababu hiyo pia ukishaufahamu ukweli utakusaidia sasa namna ya kufanyaje, ya kusonga mbele, si ndio? Wachungaji, si mnafahamu kweli itakufanyaje, itakuweka huru. Sawa, tukiwa wa kweli kweli, hiyo itatuweka huru na itaonekana namna bora ya kushughulikia changamoto hiyo. Lakini tulikuwa tunasema kwamba watoto wamesoma, hawajafanya maingia kwenye mtihani, hawajaiba, hawajafanya udanganyifu, hawajanani, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Matokeo ya kidato cha nne mwaka 2022 yalitangazwa Januari 29 mwaka huu, ambapo wanafunzi 333 walifungiwa matokeo yao huku kati yao 140 wakitoka shule ya sekondari Thaqaafa. Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.